Bahati mbaya Mwafrika amelogwa na mzungu kwamba chochote kinachotoka kwa mzungu sisi ni yes men. Ukiquestion question unaulizwa, wewe Gwajima unamzidi mzungu? Ah, mzungu ana ubongo wa kijana. Mzungu ubongo wake ni kilo 5. Mzungu mwilini mwake damu ana lita 50. Ni mtu tu. Tumesoma nao wengine mahali ni vilaza kweli kweli. Kabisa kabisa. Mimi nilikuwa kule Korea, mahala panaitwa Busan. Busan, nilikuwa nimekwenda kufundisha. Nilikuwa mimi peke yangu, walimu wengine alikuwa Switzerland, mwingine alikuwa Mjapani, mwingine alikuwa Marekani, nilikuwa nafundisha. Walipoona nafundisha, Mswitzerland mmoja anaitwa Christian kanifuata, kaniambia unajua Askofu Gwajima bwana, unajua nyinyi nasikia wivu kwa ajili yako. Ananiambia kabisa na ni mchungaji. Sasa kama mchungaji anasikia wivu, mwingine Bill Gates, si uniambie? Si useme? Ananiambia kabisa, Askofu Gwajima, mimi na feel jealousy kwa sababu wewe ukifundisha watu wote wanakukubali, wanafurahia, unajua sisi wazungu kwa kweli hatufurahi. Na ni rafiki yangu ananiambia, na anatoa machozi, anatetemeka. Wale watu walitutawala sisi miaka 60 tu iliyopita, walikuwa wanauza watu. Marekani waliacha biashara ya watumwa sio kwa sababu walianza kutuhurumia, walipata njia nyingine ya viwanda. Ile chuki bado imo. Na Mwafrika sio anachelewaje kuamka. Wewe hujioni ni mtu wa tofauti, ngozi yako ni tofauti, akili yako ni tofauti, macho yako ni tofauti, mila yako ni tofauti, chakula chako ni tofauti, social interaction yako ni tofauti, namna yako ya kuhimili magonjwa nayo ni tofauti. Wewe hata umelogwa sana, umelogwa sana, upo tu. Hata maji ya kunywa safi yamekuja juzi juzi, lakini hatujafa. Mimi nimezaliwa nalala pamoja na mbuzi na kondoo na kuku ndani, lakini magonjwa ya kuku hayajanipata. Tuko na neema ya ajabu tumepewa na Bwana. Mtu apige kelele haleluya! Marufuku. Atafikaje hapa? Atafikaje hapa? Kwanza moja, atafikaje hapa? Moja, imeandikwa, sitaweka magonjwa juu yenu kama nilivyoweka kwa Wamisri, maana mimi ndimi Bwana Mungu nikuponyaye. Sasa hilo andiko tulitoe kwenye Biblia? Nasema tulitoe kwenye Biblia hilo andiko. Namba 2, imeandikwa kwenye Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 24. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa ajili ya dhambi tuwe hai kwa ajili ya haki, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hilo andiko tulitoe kwenye Biblia nalo. Je, Mathayo 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, kwa maana kila abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka? Ina maana Mungu tukimwomba uponyaji anatupa uponyaji, ukimwomba afya anakupa afya, ukimwomba ulinzi anakupa ulinzi. Tutoe andiko hilo? No way! Haleluya! Hilo andiko tulitoe? Tuiedit Biblia? Mwambie mwenzako umechemka. Umeunganisha majasusi ya mbinguni kwenye biashara. Mbinguni tumetoka tukiwa kama roho, tukaingia ndani ya matumbo ya mama yetu, tukavaa miili inayofanana na baba na mama kwa sababu ya mambo ya fertilization. Baba akatoa mbegu zikaingia ndani ya yai la mama, alafu sasa mwili ukatengenezwa ndani, lakini roho yangu mimi ikatoka mbinguni. Ninafanana na Yesu, nawaza kama Yesu, nafikiri kama Yesu, na siku moja nitarudi kwake nilikotoka. When there's something that I'm convinced 100% that it works and it's true, I can't quit from it. Mimi kama liko jambo ambalo nimeliona kwa macho yangu ni la kweli, ni la hakika, huwa sibanduki. Unaniangalia? Ndio hivyo. Pokea salamu. Unasalimiwa. Kwa hiyo sasa wewe hufi na corona. Zije aina zote. Ije si nini? Zinaitwa nini siku hizi? Zinaitwa nini? Zinaitwa nini?
Zinaitwa nini? Unajua hata majina. Zije aina zote, utapumua kama kawaida. Naamuru mapafu yako yawe resistant. Ninaamuru hewa ya hapa na ichaji hali ya hewa, mapafu yako yawe resistance. Ninaamuru virus yoyote au bakteria yoyote asiwe na nguvu juu ya mfumo wako wa kupumua kwa jina la Yesu. Ninaweka ulinzi juu yako wewe na juu ya watoto na juu ya familia na juu ya mama na juu ya kazi na juu ya safari katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hemani mwako. 1000 wataanguka mkono wa kushoto, makumi elfu mkono wa kulia, hata hivyo mabaya hayatakupata wewe. Si ndio eh? Si ndio eh? Kuna watu huwa wanakufa wamelala huko usingizini na corona haipo, huamki. Kuna watu, kuna Mjapani rafiki yangu anaitwa Matsumoto, akapaliwa nyama akiwa anakula kwenye hoteli. Akawaambia wanaye, jamani, leo tununue nyama laini tule. Alipokuwa anakula ikaingia kwenye hewa, kifo. Siku ya kufa ikifika unakufa tu, usiogope. Unanielewa eh? Zima mitandao inaita hype. Switzerland wamekufa, Japani, hey, amekuja mwingine, hey, amekuja. Kama sasa hivi kuna kama mafua mafua kanapita kwa watu, si ndio eh? Kuna kimafua mafua fulani kinapita, unaweza kuambiwa ndio yenyewe. Kama ndio yenyewe basi tulishamshinda, maana hata kwangu alipita akaondoka. Basi kama ndio yenyewe tumeshamshinda sasa. Umenisikia eh? Kuna kama mafua fulani unasikia mtu mwingine akaniambia una mafua, nikamwambia kama una mafua unasikia huku panawasha kwenye koo, chukua chumvi, chukua maji ya uvuguvugu, weka chumvi ndani kali kidogo, koroma tu mara ya kwanza, tu mara ya pili, tu mara tatu kwa siku itaondoka. Nikamwambia kwani wewe ni daktari? Nikamwambia wewe kakorome maji. Baba ulipo yani, ni kwa sababu mimi najua ni mavumbi mavumbi tu, mafuta mafuta tu. Yani nataka nikwambie kwamba eti kwamba mimi nikiwa ufufuo na uzima ni mbichi vile vile. Wito wangu hajazaliwa wa kuniondolea wala hatazaliwa. Umenielewa eh? Nilifyatua corona kabla sijawa mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mtu yeyote ajue namna hiyo, sikubali, sio kwa magonjwa yote. Magonjwa yote. Yesu amesema ile Mathayo sura ya 8 mstari wa 16, ilipofika jioni wakamletea wote waliokuwa wagonjwa, wenye kupooza na wenye dhiki, akawaponya wote, ili andiko litimie, amechukua madhaifu yetu, amejitwika magonjwa yetu. Imeandikwa hivyo. Niifute kwenye Biblia? Tuitoe kwenye Biblia? Nani atufanyie editing, aiedit Biblia? Hatuwezi. Tukiwa kanisani msimamo wetu ni huo, kwa sababu ndio nyumba ya Mungu. Unanielewa eh? Tukiwa kanisani ni mahala pa watu wanakuja kuponywa, ni nyumba ya Mungu. Bwana sisi sio zuzu bwana. Umenielewa kaka eh? Sio zuzu bwana. Mungu amempa akili Nuhu akatengeneza meli. Amempa akili Oriabu akatengeneza machoro. Mungu amempa akili Shadrach, Meshach na Abednego. Wakaambiwa lazima msujuzie sanamu. Wakasema tuko tayari kwenda kwenye moto. Nebukadnezar akawasha moto, akawasha moto, akawasha moto. Akamwambia vijana, bwana, usiposujudia sanamu hii utatupwa kwenye moto uliowashwa mara 7. Vijana wakamwambia mfalme, sikiliza bwana, Mungu naye mtumikia ataniokoa na moto wako. Kama hataniokoa mimi niko tayari bwana, lakini siwezi kusujudia sanamu yako bwana. Mfalme alipoambiwa hivyo akavimba. Mwache avimbe, lakini hatima yako iko na Mungu.
Wale wanaokupiga vita wache wakupige vita, hatima yako iko na Mungu. Biblia inasema waombeeni wanaowaudhi. We wache wakupige, we song, we weka kanyaga mafuta, kanyaga mafuta kwenda kwenye hatima yako. Unahitaji nyumba, unahitaji biashara, unahitaji watoto, unahitaji angalau uwe na gari, unahitaji wajengee nyumba wazazi wako kule kijijini, unahitaji wasomeshe wadogo zako. Una mambo mengi ya kufanya, usiangalie nyuma, kanyaga moto. Nasema kanyaga mafuta. Nasema kanyaga mafuta. We, usiangalie nyuma.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.